Leo nimekuja kufungua kikao kazi cha kamati maalum iliyokuwa imeundwa na wizara kuhusu kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan alilolitoa mwaka jana Septemba 2021 alipokuwa mgeni rasmi kufungua mkutano wa kihistoria wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Tutaona siku ile pia ripoti ya kwanza ya kihistoria ya mashirika yasiyo ya kiserikali yanatusaidiaje Tanzania ilisomwa na ikaonyeshwa ni kiasi gani cha fedha kilikuwa kimeweza kuingia katika afua mbalimbali za utekelezaji wa serikali, lakini na watu kiasi gani walikuwa wamepata ajira katika utekelezaji huo utokanao na mashirika yasiyo ya kiserikali. Hivyo Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba uandaliwe mkakati utakaowezesha haya mashirika yasiyo ya kiserikali kupunguza utegemezi na yawe na uendelevu wa kudumu wa uhakika. Maana baadhi yanaanzishwa yanapata labda fedha za awali za kusaidiwa na wafadhili, baada ya muda yanakufa kwa sababu uwezo wa ndani unakuwa mdogo, lakini yanakuwa hayaelewi fursa gani ziko nchini ambazo wao kufuatia msaada waliopewa wanaweza wakajielekeza, wakanyanyuka na wakaacha kuwa tegemezi. Na hii yote ni mapenzi mema aliyonayo Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wadau wote wanaoshirikiana na serikali wanaendelea kuinuka na kuwa imara, kwa sababu wanaongeza ajira, lakini wanaisaidia serikali kufikia malengo yake. Kwa hiyo kamati ikaundwa, ilipofika Novemba ikaanza kazi. Kazi ile ilikuwa ni ya kukusanya maoni kutoka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali na washikadau mbalimbali pembe zote za Tanzania. Wameshafanya kazi kwenye kanda nyingi mbalimbali na mikoa mbalimbali. Sasa walikuwa kanda hii ya Mashariki ambapo inaunganisha mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, wako kina Dodoma hapa hapa Pwani, wamekaa hapa wanaendelea na hiyo kazi, na ni hatua mojawapo ya hatua kuelekea mwisho. Zimebaki mikoa michache. Tarehe 30 Juni wanamaliza hili andiko litakalokuwa limebeba maudhui yote ya maoni yote. Tarehe 15 wanawasilisha wizarani hili andiko ili mimi waziri nilipokee na mimi niendelee na hatua zangu kupeleka kwa wakubwa wangu wa kazi ili walitazame waziri mkuu na baadaye liweze kufika kwa rais. Kwa hiyo tunatarajia nini? Hili andiko litafanya NGO zetu zijenge uwezo wa ndani wa kujisimamia, lakini pamoja na hayo litafanya NGO hizi zione fursa zilizoko nchini humu humu. Kwa mfano fursa za bondi mbalimbali, hiyo hela wanaoipata wataiwekeza kwenye ubia gani na taasisi gani kwa utaratibu gani, ili baadaye waweze kupata faida na wao ya kujiendeleza. Kwa mfano fursa gani kwenye masuala ya biashara zingine ukiacha bondi, fursa gani kwenye masuala ya uwekezaji wa kilimo, fursa gani kwenye uwekezaji wa namna zote. Kwa hiyo ni andiko shirikishi la sekta zote, lengo ni kuzifanya NGO zetu zisiwe nyonge, zisimame, zisirudi nyuma pale zinapokuwa zimesajiliwa.
Baada ya hayo maelezo, maelekezo na maagizo, kikosi kazi hiki kikaundwa mnamo Novemba, mpaka sasa bado tupo kwenye mchakato. Kazi kubwa kikosi kazi hiki ni kutengeneza mpango mkakati ambao utaonyesha namna gani mashirika Kitanzania yataweza kuwa endelevu, yakiweza kuhakikisha kwamba yanaendelea kutoa huduma ndani ya Tanzania kwa wananchi mbalimbali. Na katika hili tumeweza kutengeneza hatua mbalimbali kama kikosi kazi, namna gani ya mashirika yasiyo ya kiserikali chini ya NaCONGO na mashirika mengine tutaweza kupitia mchakato ambao utaweza kutoa taarifa nyingi za kutosha ndani ya Tanzania kuweza kuandika namna gani tunaweza tukaweza kuwa endelevu kama mashirika. Kwa hiyo hapa siku hii ya leo Dar es Salaam ni sehemu ya tukio la pili. Tukio la kwanza tulifanya mnamo tarehe 23 Februari mwezi wa pili pale Mwanza, ambapo mikoa karibia takriban 7 mpaka 8 iliweza kushiriki, na katika ushiriki wao kazi kubwa ilikuwa ya kwanza kuona mawazo ambayo wanayatoa, changamoto ambazo mashirika haya yanapitia, na changamoto hizi zinakuwa katika sehemu kubwa ya rasilimali fedha.
Nadhani tukitambua mifano michache, kipindi ambacho janga la COVID liliingia, mashirika mengi yalitikisika. Utakuta kuna mashirika ambayo yalipoteza wafanyakazi aidha kwa matatizo ya kiafya au kwa matatizo ya kwamba mashirika hayakuweza kujikimu tena kirasilimali fedha kuweza kuwalipia watu ndani ya shirika. Lakini pili, walishindwa kuendeleza na huduma za kutoa katika huduma za jamii katika ngazi za nchi ya mikoani na sehemu zingine. Lakini utaona kwamba baadhi ya wafadhili waliweza kupunguza ruzuku katika haya mashirika na wengine baadhi ya wafadhili kuondoka kabisa nchini. Kwa hiyo katika hili, inapokuwa kuna shirika katika ngazi ya jamii linatoa huduma, tuchukulie mfano huduma ya elimu, linasomesha watoto au linasomesha watu, au huduma ya maji inatoa na au huduma ya afya. Unapokuwa unalisitisha hili shirika lisifanye hizo kazi, wanaoumia ni wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo sasa tunataka kuangalia namna gani inapotokea majanga kama haya, mtikisiko au changamoto za kiuchumi, mashirika haya bado yataweza kuwa endelevu, yataweza kusimama imara na kutoa hizi huduma.
Very happy to be here supporting this event. As I said in my speech, we think the civil society sector here in Tanzania is hugely important for the development of the country. When it works well with the people it represents, alongside government, it can be a great tool for the development and the implementation and the monitoring of policy. And this issue of sustainability is extremely important because while donors, we're very proud to support this sector, we also want to see it grow beyond our support and continue to be a huge engine for development in Tanzania. Thank you very much.